Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Waliokuwa majenerali, wanasiasa na waandishi wa habari wapewa kifungo cha maisha kutokana na jaribio la mapinduzi mwaka 2015 nchini Burundi. Rais Joe Biden wa Marekani aahidi kujenga upya ushirikiano na mataifa mengine duniani ikiwemo kutatua mizozo ya kivita na mabadiliko ya hali ya hewa. Huku maambukizi ya COVID-19 yakiongezeka, Nigeria yapambana kupata gesi ya oksijeni iliyo muhimu sana hasa kwa wagonjwa mahututi. Na katika michezo Ijumaa hii, golikipa wa klabu ya Ajax na Cameroon Andre Onana apigwa marufuku ya miezi 12 kutocheza soka kutokana na kutumia dawa zisizoruhusiwa michezoni. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi na maoni. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Sasa tuanzie nchini Burundi ambako hukumu ya kifungo cha maisha jela iliyotolewa na mahakama ya juu kabisa ilibainika hapo jana Alhamis. Maafisa wa ngazi za juu wa jeshi na baadhi ya wanasiasa waandamizi wa nchi hiyo walikutwa na hatia ya kujaribu kuipindua serikali mwaka 2015. Hukumu hiyo ilitolewa Juni mwaka jana, lakini nyaraka zilitiwa saini tarehe 2 mwezi huu. Jumla ya watu 34 akiwemo aliyekuwa msemaji wa rais wa wakati huo, waziri wa ulinzi wa zamani, waandishi wa habari na wanaharakati walikutwa na hatia. Wameamriwa kulipa fidia ya dola 780,000 kwa waathirika, ikiwemo chama kinachotawala cha CNDD-FDD. Mvutano wa kisiasa ulianza baada ya marehemu Rais Pierre Nkurunziza alipotangaza nia kuwania urais kwa awamu ya tatu, hatua ambayo ilikuwa kinyume cha katiba. Machafuko yalianza Aprili tarehe 26 na kusababisha maafa ya watu wasiopungua wawili, huku maelfu wengine wakikimbilia nchi jirani kwa usalama. Jaribio la mapinduzi lilitangazwa na Meja Jenerali Godefroid Niyombare ambaye wakati huo alikuwa mwandani wa Rais Pierre Nkurunziza na mkuu wa ujasusi kabla ya kuondolewa miezi michache ya kutokea jaribio hilo. Rais wa zamani Nkurunziza alikuwa jijini Dar es Salaam alikokuwa akihudhuria mkutano wa kuleta maridhiano ili kumaliza machafuko ya kisiasa. Nkurunziza alijaribu kurejea nchini Burundi kutoka Tanzania, lakini uwanja wa ndege ulikuwa umefungwa ili kumzuia kuingia nchini. Baadaye alirejea nchini baada ya jaribio la mapinduzi kuzimwa. Na ili kulizungumzia basi suala hili kwa kina, sasa tunaungana na mchambuzi wetu Khalid Hassan akiwa Kigali. Hassan, hukumu hii imebainika vipi kwa umma licha hukumu yenyewe kutolewa miezi kadhaa iliyopita?
Hukumu yenyewe kwanza ilivyotolewa imepokewa kwa hisia tofauti. Kuna wale wanaunga mkono, kuna wale ambao wamelani, na wengine wanaona kwamba ni katika ule mwendelezo tu wa kuweza kuwakandamiza ama kuwabagua wale ambao ni wapinzani wa serikali.
Kwa nini hukumu hii haikuwekwa wazi tangu wakati ilipofanyika? Mbona tunajua sasa?
Hapo ndipo swala ambalo watu wengi hujiuliza. Hii hukumu ilikwenda kimya kimya, washukiwa wote zaidi ya 30 wa mashtaka yao yaliorodheshwa katika faili moja, hawakupewa nafasi ya utetezi wala hawakuwa na mawakili. Ni hukumu ambayo iliendeshwa kimya kimya, na ilipofikia tamati ndipo tangazo lilitolewa kwamba washukiwa 30 wamepatikana na hatia na watakabiliwa na kifungo cha maisha gerezani. Hii ni hukumu ambayo ilitarajiwa kwamba itatolewa katikati mwaka uliopita hadi hizi siku mbili tatu hizi hukumu ilikuwa bado haijatangazwa rasmi kwamba tayari imekwisha amuliwa katika mahakama, na pia kutolewa kwake na kuweza kuwafahamisha wale wahusika ama wale waliopatikana na hatia katika kesi hiyo.
Kwa hiyo Khalid, watu hawa ambao wameshahukumiwa wana haki yoyote ya kukata rufaa?
Kwanza tazama jinsi kesi ilivyokwenda. Ni kesi ambayo haikuwapa nafasi ya kuweza kujitetea. Ni kesi ambayo haikuweza kuonyesha ushahidi wa kutosha. Ni kesi ambayo kwa karibu ukitizama ilikuwa chini ya kivuli cha kisiasa. Sasa kwa hiyo baadhi ya waliohukumiwa katika kesi hiyo wamesema wataweza kukata rufaa, japo wameelezea kutokuwa na matumaini au kutokuwa na imani na mfumo mzima wa kimahakama nchini Burundi.
Tukiangalia baadhi ya washtakiwa walikuwa watu wa karibu sana na marehemu Nkurunziza na baadhi waliishikilia nyadhifa za juu hata katika jeshi. Unahisi nini kiliwachochea kushiriki katika jaribio hilo la mapinduzi?
Kwanza ilitokana tu kwamba na kutafsiri yenyewe ya katiba ya Burundi ilikuwa ikisema kwamba kiongozi hawezi kuichagulisha zaidi ya mihula miwili, na ilipokuwa muhula wa tatu Nkurunziza kutangaza kuichagulisha, ndio upinzani ukaanza kimya kimya, kwanza ndani ya chama chake pia na katika vikosi vya usalama. Ni makundi ambayo yalijiweka kwa pamoja na wengine wakiwa bado wapo ndani ya Burundi kuweza kubainisha kwamba wanapinga kile ambacho kiliweza kutokea. Sasa kwa hiyo ilionekana kwamba mwanzo huu ni mvutano wa taratibu ndani ya chama na ukaweza kutanuka hadi kufikia kwenye jaribio lenyewe la mapinduzi. Na cha kushangaza tu ni kwamba hata mapinduzi yaliyofanyika sio tu kwamba ni wale waliohukumiwa kwamba wamehusika katika jaribio hilo la mapinduzi. Jaribio la mapinduzi limefanyiwa na wanajeshi kutoka katika makambi, na makambi yenyewe yalikuwa na makamanda wake, lakini wale waliokuwa makamanda katika makambi ambako walitoka wale wanajeshi na ambako walitoa vile vifaru, hawa hawakuhusika moja kwa moja katika kesi hii, bali waliohukumiwa ni wale waliokuwa wamekimbia nchi, isipokuwa tu mmoja ambaye alikuwa ni mashuhuri yupo bado huko Burundi.
Shukran. Shukran sana. Ni mchambuzi wetu huyo Khalid Hassan akiwa Kigali. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mtu mmoja raia wa Marekani amehukumiwa miaka 15 gerezani kwa kuwadhalilisha kijinsia watoto wadogo wa kike katika nyumba ya yatima nchini Kenya. Mishonari Gregory Dow alianzisha huduma hizo kwa yatima na mkewe mwaka 2008. Mwaka jana Bwana Dow alikiri kosa huko Marekani kwa mashtaka manne ya kujihusisha na vitendo vya kingono kinyume cha sheria na watoto wadogo nje ya nchi hiyo. Sehemu ya nyumba hiyo ya yatima ilikuwa ikifadhiliwa na makanisa kutoka kaunti ya Lancaster iliyopo jimbo la Pennsylvania, Marekani, na iliendelea na shughuli zake kwa takriban muongo mmoja kabla Dow hakukimbia mwaka 2017. Jeshi huko Myanmar limemtia kizuizini kiongozi mwingine mwandamizi kutoka chama cha National League Democracy kinachoongozwa na Bi Aung San Suu Kyi, huku wakiendelea kudhibiti nchi hiyo. Kwa njia ya simu na BBC, Win Htein amesema alikamatwa chini ya sheria za uchochezi na kupelekwa mji mkuu wa Naypyidaw. Wakili wa kiongozi wa upinzani wa Urusi aliye gerezani Alexei Navalny ameiambia mahakama ya Moscow kuwa lengo la kumfungulia mashtaka ni kumzuia tu kugombea kwenye uchaguzi wa ubunge na uraisi. Akiwa ameshtakiwa wiki hii kwa takriban miaka 3 kwa makosa kukiuka masharti ya msamaha wa kifungo, leo Bwana Navalny anakabiliwa na mashtaka ya kutoa kashfa. Anakana kuwa maoni yake kupitia Twitter kuhusu tangazo la televisheni akiwemo veterani wa kivita yalikuwa na nia ya kumchafua. Rais Joe Biden ameahidi kujenga upya ushirikiano wa Marekani na mataifa mengine duniani. Ameyasema hayo katika hotuba yake ya kwanza kuhusu sera za kimataifa. Kauli yake ina tofauti sana na ile kauli mbiu ya Marekani kwanza iliyochukuliwa na rais mstaafu Donald Trump. Bwana Biden amesema suluhu kwa matatizo kama mizozo ya kivita na mabadiliko ya hali ya hewa yanaweza kutatuliwa tu kupitia ushirikiano na mataifa mengine. Kasim Kaira anaripoti.
Hii ilikuwa ziara ya kwanza rasmi ya Rais Joe Biden kwenye idara ya serikali tangu kuapa kama rais. Na uamuzi wa jengo hili, makao ya wanadiplomasia wa nchi hiyo, ni muhimu sana.
Marekani imerudi, diplomasia inarudi tena kuwa kiini cha sera zetu na mataifa mengine.
America is back. Diplomacy is back. Center of our foreign policy.
Kauli nzito yenye kusisitiza ushirikiano baada ya miaka 4 ya Marekani kwanza.
American alliances are
Ushirika wa Marekani ndio nguvu zetu kubwa, na kuongoza kidiplomasia inamaanisha kusimama bega kwa bega na marafiki zetu na washirika wetu muhimu kwa mara nyingine.
leading diplomacy standing shoulder to shoulder with our allies and key partners once again. By leading in diplomacy, we must also mean engaging our adversaries and our competitors diplomatically.
Kusimama mstari wa mbele kidiplomasia pia inamaanisha kufungua njia za mawasiliano kati yetu na mahasimu wetu na hata wapinzani wetu.
Na mshindani mkuu, anasema Rais Biden, ni Uchina. Anasema China inatoa changamoto na gumzo kubwa kwa ustawi, usalama na maadili ya kidemokrasia ya Kimarekani. Ameahidi kushinikiza nchi hiyo kuhusu ukiukaji wake wa haki za binadamu, hati miliki na uongozi kimataifa.
Urusi pia ilitajwa hususan kwa kudhoofisha demokrasia nyumbani na ughaibuni. Bwana Biden amekosoa kufungwa kwa kiongozi wa upinzani Alexei Navalny. Anasema atashirikiana na viongozi wa nchi hiyo palipo maslahi ya Marekani na la sivyo basi hatosita kuchukua hatua kali.
I made it clear to President Putin, very different from my predecessor.
Nimemwambia Rais Putin kwa njia tofauti kabisa na rais aliyenitangulia kwamba siku za Marekani kukubali kukaa kimya, wakitumia mitandao, mashambulio mitandaoni, kuwapa sumu wapinzani, hizo siku zimeisha.
Days of the United States rolling over in the face of Russia's aggressive actions, interfering with our elections, cyber attacks, poisoning its citizens are over.
Kuhusu mzozo ambao umefikishia Umoja wa Mataifa kuita mgogoro mkubwa zaidi wa kibinadamu duniani, Marekani inasema inasitisha msaada wake kwa Saudia katika operesheni nchini Yemen. Ni mabadiliko makubwa kutoka sera za Donald Trump. Rais Biden anasema atasitisha kuondolewa kwa majeshi ya Marekani yaliyo Ujerumani. Donald Trump mara kadhaa alishtumu Ujerumani kutolipia ya kutosha ulinzi wa Marekani, na papo hapo mwaka jana akaamuru kuondolewa kwa majeshi ya Marekani walikuwa hajaanza kuondoka.
Days of the United States rolling over destroying our
Joe Biden anasisitiza kwamba Marekani iko tayari kuchukua nafasi yake ya uongozi tena kwenye uwanja wa kimataifa.
help me.
Bila shaka washirika wa Marekani watafurahia kuhusishwa tena, na kwa ubinadamu ni kwamba watakuwa na shauku. Je, Marekani hiyo imerudi kudumu au kwa muda tu? Kasim Kaira, BBC.
Matangazo yetu ya Dira ya Dunia unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Zaidi ya miaka 3 baada ya vita vikali vya kurejesha tena Mosul kutoka kwenye udhibiti wa kundi linalojiita Islamic State, mji huu wa zamani umesalia magofu matupu. Mradi uitwao Kufufua Ari au Uhai wa Mosul umeajiri wenyeji wa imani zote kufanya kazi pamoja kuujenga tena upya msikiti wa kihistoria wa Al-Nur na makanisa ya kihistoria ya Al-Saa na Al-Dhahira. Zawadi Machibya ana maelezo zaidi.
Hiki ndicho kilichosalia katika mji mkongwe wa Mosul. Kwa karne nyingi, misikiti na makanisa hapa yalisimama kama kielelezo cha ustahimilivu wa kidini katika mji huu. Uliharibiwa miaka 3 iliyopita katika vita vya kupigania Mosul, na makumi kwa maelfu ya Wakristo na Wayazidi walilazimika kukimbia. Sasa mradi wa shirika la Umoja wa Mataifa UNESCO unawaajiri wenyeji wa imani mbalimbali kusaidia kuujenga upya.
Wakati wa IS tulijitenga kutoka kwa ndugu zetu wa Kristo kwa miaka 3, lakini sasa tuna furaha kwamba tunafanya kazi pamoja kuujenga tena mji wa Mosul. Na mimi binafsi nina furaha kujenga mji ambao hatimaye ni wetu.
Ulikuwa katika taswira ya kukatisha tamaa na uharibifu mkubwa. Mji mkongwe wa Mosul uligeuzwa kwa mavumbi, watu wake walikimbia na kukosa makazi. Misikiti, makanisa na maisha yote kwa ujumla yaliharibiwa. Picha hizi za mwaka 2017 zinaonyesha kiasi kikubwa cha uharibifu uliosababishwa na mapigano makali ya kurejesha mji kutoka kwenye mikono ya wanaojiita Islamic State. Ilikuwa ni kutokea msikiti wa Al-Nur ndiko Abu Bakri al-Baghdadi alipotangaza ukhalifa wa dola ya Kiislamu. Mwaka 2017, wakati kundi linalojiita IS walikuwa wakirudi nyuma wakati wa vita, waliuharibu mnara wa kale wa msikiti ambao ulikuwa ndio alama ya Mosul.
We removed about 5,600 tons of rubble and about 20 IEDs.
Tuliondoa kiasi cha tani 5,600 za vifusi na tani 20 za milipuko.
Some of them was put inside the walls of the mosque.
Baadhi yake iliwekwa ndani ya kuta za msikiti.
Wakati marejesho yanaanza, si tu changamoto za kikazi ambazo wenyeji hapa wanakabiliana nazo. Kikundi kinachojiita IS kilitumia majengo haya ya kitawa kuwa ndio ngome yake. Maandishi walioyaacha ukutani ni kumbukumbu ya kihoro cha walichokipitia watu hapa.
You can see here some rope.
Unaweza kuona baadhi ya kamba. Tulisikia kwamba kulikuwa na watu walionyongewa hapa.
We heard that they have been hanging people.
Mosul sasa inapona majeraha, inarejea hali ya kawaida.
Mosul now is healing. Now it's going back to normal.
Maisha yanaanza kurejea kama ilivyokuwa awali.
Life is going back as it was before.
Mwaka 2014 kanisa la Father Reed lilichukuliwa na IS. Mara tu mapigano yalipomalizika, alirejea na kuanza kulijenga upya. Sasa kwa kuwa ujenzi mpya wa kanisa la Al-Bashara umemalizika, anawakaribisha wageni kutoka imani zote, kitu ambacho kisingewezekana kabla.
الشيعة، السنة، اليزيديين، المسيحيين، هذا المكان هو مفتوح للكل ويستقبل الكل وبفرح وسلام ومحبة.
Wasuni, Wahia na Wakristo wa Kiyazidi, mahali hapa pako wazi kwa kila mmoja na tutamkaribisha kila mmoja kwa furaha na amani.
Kwa watu hapa, swala si tu kurejesha upya majengo yaliyoharibiwa, bali pia ni kuponya majeraha katika jamii yote iliyojeruhiwa kwa vita. Zawadi Machibya, BBC.
Huduma ya afya nchini Nigeria inaelemewa kufuatia ongezeko la maambukizi ya COVID-19 kote nchini. Kando na mzigo wa majukumu kwa wahudumu wa afya, kumekuwa na uhaba wa oksijeni ambayo ni muhimu kwa matibabu ya wagonjwa walio katika hali mbaya. Januari, Rais Muhammadu Buhari aliidhinisha dola milioni 17 kwa ujenzi wa viwanda vya kutengeneza oksijeni katika maeneo 38 kote nchini, ikiwa ni juhudi za kutatua uhaba huu. BBC ilizuru kituo cha matibabu katika hospitali ya mafunzo ya chuo kikuu cha Abuja kuona namna wahudumu wa afya wanamudu. Esther Kahumbi anaarifu.
Hospitali hii viungani mwa Abuja ni moja kati ya vituo vikubwa vinavyotibu ugonjwa wa COVID-19 kote Nigeria. Ina vitanda 36 na wadi tayari imejaa kwa sababu ya idadi ya wagonjwa wapya wanaofika hapa kila siku. Wengi wanaelekezwa hapa kutoka vituo vingine vya afya. Karibu 9 kati ya wagonjwa 10 wanaofika hapa wanakuwa katika hali mahututi na wanahitaji oksijeni kuwasaidia kupumua. Lakini kuna uhaba wa bidhaa hii muhimu kote nchini, na kiwango cha maambukizi kimesababisha kuwepo kwa mahitaji mengi ya oksijeni na mamlaka zinasema hali ni mbaya. Madaktari wanalazimika kufanya maamuzi magumu.
At that period when we had to take the critical decision of who to administer oxygen to, who not to administer oxygen to, we've had to lose one or two patients because of the lack of oxygen.
Wakati huo tunapohitajika kuamua ni nani tumpatie oxygen na ni nani tumwache, tunampoteza mgonjwa mmoja au wawili kwa sababu ya uhaba wa oxygen.
Kwa sababu ya hali mbaya ya miundombinu, hospitali Nigeria zinategemea mitungi hii kusafirisha oksijeni, na japo gharama ya uzalishaji inalingana kutoka taifa moja hadi lingine, gharama ya usafirishaji wa aina hii inasemekana kuwa ya juu. Kulingana na data ya Shirika la Afya Duniani, asilimia 60 ya wagonjwa walio katika hali mahututi wanapona kwa sababu ya oksijeni.
I've been on oxygen assisted ventilation for since Thursday, 24 hours.
Nimekuwa nikisaidiwa kupumua kwa oksijeni tangu Alhamisi kwa saa 24 haijakoma.
It has not stopped.
Sina uhakika kila mgonjwa anapokea huduma hii, lakini ni baraka kuwa mimi nina kifaa kinachofanya kazi.
Flowing directly from the wall. I am not sure everybody is getting that, but I have been blessed to have a system that works.
Serikali imeahidi karibu dola milioni 17 kujenga viwanda vya kuzalisha oksijeni kote nchini. Kazi hiyo bado haijaanza, lakini mamlaka zina matumaini kuwa ndio suluhu ya kupunguza uhaba. Na wakati hayo yote yakiendelea, wahudumu wa afya wana wasiwasi kuwa wimbi la pili litakuwa baya zaidi.
See people coming in severe,
Imekuwa vigumu sana kuona baadhi ya watu wakiingia wakiwa katika hali mbaya, wanashindwa kupumua, wengine wanakufa.
and when you go back home, I mean, you're traumatized.
Ukirudi nyumbani una kiwewe kwa sababu ya matukio ya siku. Inatatiza, lakini ndiyo kazi tunayofanya.
Huyu ni mgonjwa aliyepewa oksijeni. Kwa sasa ni sehemu muhimu ya vita dhidi ya COVID, huku Nigeria ikisubiri awamu ya kwanza ya chanjo kuwasili. Esther Kahumbi, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili, ambapo kipindi cha Amka na BBC kila Jumatatu hadi Ijumaa na pia Dira ya Dunia Redio kila jioni Jumatatu hadi Ijumaa. Na matangazo yetu ya Dira ya Dunia TV unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia YouTube BBC Swahili na kwa njia ya Facebook BBC Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na sasa tuelekee viwanjani na Wazir Hamsin.
Naam, barabara kabisa, na tunaanza na goalkeeper wa timu ya Ajax na Cameroon Andre Onana ambaye amepigwa marufuku kucheza soka kwa kipindi cha mwaka mmoja kutokana na kutumia dawa zisizoruhusiwa michezoni. Onana mwenye umri wa miaka 24 alipatwa na tatizo hilo mwezi Oktoba mwaka jana wakati alivyotumia dawa za furosemide katika sampuli yake ya mkojo zilipatikana. Ajax inasema Onana alimeza dawa hiyo kimakosa kwa kuwa alikuwa ni ya mkewe ambaye hakuwa anajisikia uzuri. Klabu yake na Onana pamoja wenyewe wanasema watakata rufaa katika mahakama ya usuluhishi ya michezo dhidi ya uamuzi huo uliopitishwa na shirikisho la soka la barani Ulaya UEFA. Mvutano wa muda mrefu kuhusu mchezaji Munir El Haddadi sasa umetatuliwa. Mchezaji huyo sasa ni ruhusa kuchezea timu ya taifa ya Morocco kutoka Uhispania kufuatia hakikisho kutoka kwa shirikisho la soka duniani FIFA kuthibitisha hilo siku ya Ijumaa. El Haddadi mwenye umri wa miaka 25 ametumia muda wake mwingi akijaribu kuomba ridhaa ya kuchezea Morocco baada ya kuichezea Uhispania japo kwa muda tu mwaka 2014. Ndio timu ya Morocco hiyo hapo. Na katika ligi kuu ya Tanzania, mzunguko wa pili wa ligi hiyo unatarajiwa kuanza tena mwishoni mwa wiki ijayo. Bingwa mtetezi wa ligi hiyo ni timu ya Simba ambayo kwa sasa imemaliza kucheza mechi zake zilizokuwa imebakiza kwa kuwa walikuwa wakishiriki michuano ya kimataifa. Timu ya Yanga nayo inatarajiwa kuanza kucheza wiki ijayo. Ligi ya Tanzania sawa na ligi zingine kubwa, kuna raia wengi wa kigeni. Mmoja wa wachezaji kutoka nje ni Farouk Shikalo, raia wa Kenya, goalkeeper huyo anayechezea klabu ya Young Africans. Anaeleza kuwa ligi ya Tanzania ina ushindani unaostahili na wao kama Yanga ni wadau wakuu.
Sema kwanza competition ni nzuri sana kutoka kwangu na wenzangu, na kama nilivyoahidi kwamba tutaendelea kupambana, na mimi mwalimu atakaponipatia nafasi yangu nitaipambania, na atakapomteua mwingine kuanza, mimi mwenyewe nitampa support, na naamini pia yeye atanipa support, na wote tukipatiana support hivyo tutafikia malengo yetu kama magolikipa na timu kwa ujumla.
Naam, na katika mchezo wa tennis, Serena Williams amejiondoa kwenye michuano ya nusu fainali ya Yarra Valley Classic akiwa na jeraha la bega. Williams alimshinda Marekani mwenzake Danielle Collins kwa seti za 6-2, 4-6, 10-6 katika mechi ya robo fainali huko Melbourne, Australia, na alitarajiwa kukutana na mchezaji nambari 1 duniani Ashleigh Barty. Sasa inamaanisha Barty ataingia moja kwa moja fainali akitarajiwa kupambana na Garbiñe Muguruza au Marketa Vondrousova. Naam, ni hayo tu katika michezo ya Ijumaa hii. Kila la heri.
Shukran sana Waziri Hamsin kwa taarifa hizo za michezo. Na sasa tutupie macho kurasa wetu wa internet, ambapo hapa kuna taarifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na makala za michezo, picha pamoja na video. Na kabla ya kukamilisha matangazo yetu kwa mukhtasar, habari kuu usiku huu. Nchini Burundi ambako hukumu ya kifungo cha maisha jela iliyotolewa na mahakama ya juu kabisa ilibainika hapo jana Alhamis. Maafisa wa ngazi za juu wa jeshi na baadhi ya wanasiasa waandamizi wa nchi hiyo walikutwa na hatia kujaribu kuipindua serikali mwaka 2015. Hukumu hiyo ilitolewa Juni mwaka jana, lakini nyaraka zilitiwa saini tarehe 2 mwezi huu. Rais Joe Biden ameahidi kujenga upya ushirikiano wa Marekani na mataifa mengine duniani. Ameyasema haya katika hotuba yake ya kwanza kuhusu sera za kimataifa. Kauli yake ina tofauti sana na ile kauli mbiu ya Marekani kwanza iliyochukuliwa na aliyemrithi rais mstaafu Donald Trump. Bwana Biden amedhamiria kutatua mizozo ya kivita na mabadiliko ya hali ya hewa kwa ushirikiano na mataifa mengine. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi Jumatatu panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, na watakieni nyote mlale unono na weekend njema.